Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh, namshukuru Mungu pale ametoa pale ametufikisha. Siku ingine najua imekuwa tumekaa long bila kuupload, mashughuli za hapa na pale, na pia daktari hayuko within but yeye anafanya tu mambo akiwa huko mbali. Kuna shughuli alikuwa Tanzania, sijui saa hii ako Uganda, but well and good, kila kitu inaendelea fresh. Mi mwenyewe nasema mi mwenyewe ndio nimekuwa na shughuli mingi, kuna mashughuli zenye nashughulikia nini vitu kama hizo, but time ya God tunasemanga ndio best. Siku ya leo before nilikuwa nimeongea na daktari na kumpata si ile rahisi, so unapata time yenye Bashir kuna venye alikuwa ameanza kunyetanyeta, so time yenye tulichat na daktari akaniambia hii kesi ya Grace imeenda sana, na Bashir the more anaendelea kukaa the more anajigamba akisema mali mambo na gari bado iko kwa jina yake, sijui shamba iko sijui kwa jina yake, vitu mingi. Kuna shamba mbili hiyo, shamba mbili sijui iko na nyumba. So kitu yenye daktari alisema, yeye alisema nyumba at, nini, aliongea na Grace, Grace waka agree mambo na nyumba awachie Bashir, sababu pia bibi ya Bashir kuna venye alikuwa nini na Grace, yeye akakubali, sababu unajua the moment Bashir ako na bibi mwingine ana issue. So Bashir kuna venye mambo ilichemuka. Wakati tuliongea na daktari mara ya mwisho aliniambia amempea siku kama 4, na siku ya pili Bashir ndio alianza kunitafuta. Sijui mambo ilikuja ikachemuka, wacha tumusikie kiongozi.
Ya, Gidi.
Sijui uko aje?
Niko freshi. Niko fiti labda wewe.
Niko fiti. Mimi ndio huyu.
Yes.
Ulinitafuta na sikuwa within Nairobi, so nikakwambia nikirudi nitakutafuta, na mimi ndio huyu.
Ya, mi niko. Ni mambo iko kama venye unaona.
Nini mbaya na mkono kijana?
Hii mkono nimekuwa juzi hospitalini. Inasemekana ati niko na nimeparalyze pande moja ya mkono, so niliambiwa itakuwa tu sawa, lakini sijui. So haiwezi fanya kazi, iko na shida, haiwezi toka hapo, haiwezi, iko tu hivyo. So ndio shida niko nayo sahi. So kasema acha nikutafute because maybe unajua mambo zingine zinachangiwa na mambo yenye zimefanyika hapo nyuma. So nikasema acha nitafute Gidi. Ni tuongee, nimueleze, nimwambie venye kunaenda, since kama nilikuwa nimeamua kurudishia Grace mali yake na kuwaomba msamaha na mambo irudi kama kawaida. Sasa sioni kama wanafaa kuni, sijui kama ni wao, siwezi sema, sina uhakika, lakini niko somehow nashuku ni kama hii mambo inanifanyikia imetoka pande yao.
So mkono ilianza maisha lini? Hebu tukae hapa chini ndio unichapie hiyo story vizuri.
Hii mkono imeanza last week, last week hapo. So kuanza hiyo last week imenisumbua, nikasema acha nikimbie hospitali nishughulikiwe, lakini nikaambiwa the same same thing tu yenye nimekuambia itakuwa sawa, so sina uhakika. So ndio hivyo tu venye iko Gidi.
So ni kuanguka ulianguka ama kulienda aje?
Hata si kuanguka, nililala usiku. Kulala na pande moja, kuamka asubuhi nikafikiria venye labda unaweza lalia pande moja usikie mkono imekufa ganzi. Nikafikiria ni hivyo tu, saa kwenda kuamka nikapata mkono imekataa. Imeshiva tu hivyo tu, imefreeze, haifanyi kitu, haimove. Saa imenisumbua akili sana.
Sasa unajua kuna mara ya mwisho wakati tulikuwa hapa, wakati ulihandover mambo na gari.
Yes.
Pia pikipiki yenye brathako walikuwa ni zui ikakuwa zui mara imeibiwa mara ni tukaenda tukaipata huko home, kumbe alikuwa ametoa manamba plate ni vitu mingi.
Ni ya Mombasa kule, yeah.
Na kutoka hapo I think nilikupigia simu nikakuuliza mambo na documents, ulisema aje? Na ukaanza kunipeleka hivi hivi, mara sijui unajua saa hii niko busy napanga mambo na harusi, mara sijui nini, mara sijui nini, story mingi. Na venye unajua Grace wakati wake uko karibu, ilikuwa karibu ya kurudi. Na apart from nimekuwa busy na mambo zingine, pia Grace mwenyewe alijaribu kukureach out Na the same tu ukampea the same tu nini, mara sijui uko na shughuli, mara sijui saa hii hutaki stress, unataka kushughulikia mambo na nini. So Grace yeye ali reach out daktari akamwambia, akamwelezea venye unaongea. Na hii si ati ni kawaida, hiyo ni zawadi umepewa na daktari, sababu daktari time yenye alisema amekuangalia akaona mambo mingi, na si ati uko busy na chenye unasema.
So ni daktari ndiye amenifanyia hivi.
Chenye iko we hutaki kuadmit kurudisha mali ya wenyewe, we tu unaishikilia 50-50 sababu unaona ni kama itafika pahali either Grace muamue amue mrudiane na ama arudi akuachie mali, sababu akisharudi si unajua hasa story ya kesi yake ni kaa itakuwa imeishaisha. So yeye alituambia ataangalia mambo yako, na mi alikuwa ameniambia kuna zawadi amekupea, so sikuwa najua ni zawadi gani, sababu aliniambia siku yenye aliniambia Bashir kuna zawadi nimempea na atakupigia simu aanze kukutafuta arudishe mali ya wenyewe. Hata hatujamaliza siku kadhaa, wewe ndio ukanitafuta nini nini, sasa naona mkono isha paralyze. But daktari alisema kitu moja, ukisharudisha mali ni mtumie text after amesikia mali ya Grace imerudi, mambo yako itarudi kuwa sawa.
Lakini hata Gideon, ile mali si tulishaanza na gari. Mimi sahii hata natembea na miguu, saa zingine napanda matatu. Nilisharudisha gari, hiyo ilikuwa sign that namrudishia mali yake. Grace yeye kurudi majuu, si ati nataka ningoja arudi majuu nibaki na vitu zake, ama ati nataka turudiane nibaki na vitu zake. Because sahii mimi nilikwambia niko na strategy ingine, nitatafuta pesa na nitapata hizo vitu nilikuwa nazo. So mi sina hiyo nia ya kukatalia mali ama niko na nataka ni grab hiyo mali tena, mi sina hiyo hesabu kabisa. Mi ndo maana hata unaona leo nimetembea hapa na logbook ya ile gari iko home, ile yenye nilikuwa nawaambia engine iko na shida. So ile nyingine ile yenye nilimpatia bado sijakamilisha mambo ya hiyo loan because nimekuwa na shughuli shughuli.
Unajua time yenye tulikuwa hapa mara ya mwisho ukipeana gari, ulikuwa urudishe logbook na documents zenye ulikuwa umeenda kubadilisha jina ziko wako kwa jina yako. Hizo zote ulikuwa urudishe.
Sasa hiyo logbook ya gari yenye iko nyumbani niko nayo hapa. Nimefika nayo iko hapa, na hizo zingine documents zingine zote ziko hapa. So hakuna kitu sijabeba leo, niko na zote zote ziko hapa kwa hii.
Sasa kwa nini imetake that long na ulikuwa umesema ni kitu tu siku ya mwisho ulisema ni kitu tu unaenda after one day? Okay, hiyo gari yenye ulimpea hapa najua isha documents isha transfer hiyo, sababu hata tulienda. Kwanza kuna kitu nataka kuweka nini, hizi story zote hizi nini documents za hiyo gari nini nini chenye sana sana kimekuwa kikifanya nisi amnioni. Nilikuja nikatoka hapa nikaenda mpaka Mombasa kushughulikia ni ya yenye hiyo gari ilichukuliwa. Nikaenda kuconfirm kwa nini jamaa aligongwa pesa mingi hivyo. Kapata kumbe kuna broker hapo alikula pesa mingi. Kijana hakuwa anajua. Sababu hiyo gari ni ya 1.4. Jamaa aliambiwa 3 point nini. So through daktari tuliweka kila kitu sawa. So ile balance yenye imebaki, balance yenye ilikuwa imebaki, sijui ulikuwa umesema 1 point?
Ilikuwa imebaki 1.5.
1.5.
Yeah.
Tayari jamaa alikuwa amelipa pesa mingi. So tulikuja tulianza tukafanya calculation, daktari akafanya mambo yake, akasema hakuna mtu mwenye atakulia mwingine, mwenye aliunganisha huyu akatokea. So amount ya pesa mingi yenye inadaiwa mwenye aliunganisha huyu broker, daktari ana handle hiyo kesi. Alisema yeye ndiye anapaswa kugharamikia hiyo nini, sababu gari ilikuwa almost kumaliza kulipwa, na kama si huyo broker yeye pesa mingi hata yeye alifanya deal na yard, yeye ndiye pesa ikiingia inaingia kwake. Na please watu wenye mnauza magari, kama kuna such kind of nini watu mabrokers, mjichunge sana, sababu sasa kuna mtu tayari anakulanga pesa akiwa pahali na saa hii yeye mwenyewe ndiye analipa. So chenye kimekuwa sometimes apart from kushikana mambo zangu, kenye ilikuwa kinafanya nisionekane ni hiyo moja reason. Na gari tayari I think imebaki less than 100K pesa yenye imebaki. Sasa wachana na hiyo nini yenye huyo alikuwa alipe, sababu most of pesa mingi zilikuwa ziende kwa nini. So tushafanya kila kitu, mambo iko fit. So Bashir,
Yeah.
Wakati tulikuwa hapa, sawa, process ya nini ushafanya hiyo ya gari moja?
Ya gari moja.
Logbook hiyo gari ingine na mambo na shamba na ma title deed.
So title deed nilianza na ile shamba iko kule Western. Hiyo nilishashughulikia already, niko nayo hapo, though ilikuwa na inanisumbua sumbua kidogo kubadilisha majina. Ile nyingine yenye iko hapa Westlands pia nilishashughulikia. Zote documents zote niko na title deed ya shamba zote mbili niko nazo hapa. Ya gari hiyo pia niko nayo. So hiyo ya pikipiki ndio bado naendelea kushughulikia, lakini I think by hii wiki itakuwa ishatoka, then nitapatiana pia, but hizo za gari, za mashamba zote ziko hapa. So mimi niliamua Gidi, last time tukipatana niliwaambia wewe na Grace, mimi nataka kuanza a fresh start. Sitaki kukaa na maisha inakuwa determined na mambo nilifanya ama napatana na mashida juu ya zile vitu nilifanya. Na hata uambie daktari mi sina ubaya, awache kunipunish kila time. So unaona kama sahii siwezi enda kazi, niko tu